Kwa jina naitwa Adelina Lambert Kabakama, ni mwenyekiti wa Wanawake na Samia mkoa wa Geita, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa Wanawake na Samia Tanzania. Wanawake na Samia iliasisiwa katika mkoa wetu wa Geita. Kipindi hicho alikuwepo mkuu wa mkoa Mama Rosemary Senyamule. Baada ya pale Mama Rosemary Senyamule akahamia Dodoma. Lakini alipokuwepo hapa alituita baadhi ya wanawake, tukaenda ofisini kwake akatuelezea, akasema sisi kama wanawake ili kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais lazima tuwe na jambo letu, tuone tunamuunga Mheshimiwa Rais. Na katika kumuunga mkono ilibidi sasa tafuta wanawake wengine tukae kwa pamoja ili tuone tunaendaje. Na katika hilo tuliweza kutengeneza kamati tatu. Kamati ya kwanza ilikuwa ni kupinga ukatili wa kijinsia, kamati ya pili ni kuinua uchumi wa wanawake, lakini kamati ya tatu ni kutunza mazingira. Sasa baada ya hayo tukawa tumeendelea na hizo kamati tukafanya vizuri, lakini kwa bahati nyingine tena akawa amehamia Dodoma. Akawa amekuja Mheshimiwa Martin Shigela ambaye tulienda naye na sisi tukaendelea jitihada zetu. Kiukweli tulifanya vizuri. Mheshimiwa Martin Shigela akatuunganisha na STAMICO. STAMICO alivyokuja wakaona jitihada tunazozifanya katika hizo kamati tatu, ikabidi sasa ituunge mkono kwa kuona kwamba tunaweza tukatembea pamoja. Sana sana ukaja na upandaji miti na sisi tukabidhiwa eneo hapa Ipizaji ambayo sasa hivi ni viwanja vya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukawa tumepanda miti, tukaitunza, tukaendelea kufanya vizuri. Baada ya hapo wakaona kwamba tuwapatie nishati safi kama mawakala. Tukawa mawakala, lakini baada ya Dodoma kuwa wameenda, Mheshimiwa Rosemary Senyamule akaanzisha Wanawake na Samia. Kwa hiyo ikawa mikoa miwili. Mikoa hiyo ikaanza kupambana sasa kuhakikisha kwamba mikoa mingine inaenea Wanawake na Samia. Tumehamasisha sasa hivi karibia mikoa yote Wanawake na Samia imeshaenea. Lakini kikubwa ni nini? Wanawake na Samia tunamsupport Mheshimiwa Rais katika mambo yote ambayo anayafanya. Mwanamke mwenzetu tuliona tuungane kwa sababu kuna watu waliosema kwamba mwanamke hawezi. Sasa kwa kuonyesha kwamba mwanamke anaweza, sisi kama wanawake tukaona tuendelee kumuunga mkono katika sehemu hizo. Tunatoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia tunahakikisha kwamba tunawaunganisha wanawake sehemu mbalimbali. Na STAMICO amekuwa ni mlezi wa kwanza kupitia Dr. Venance Mwasi. Ameweza kutulea na sisi Wanawake na Samia anatuunga mkono. Sasa hivi kwa katika mkoa wa Geita tayari Wanawake na Samia tumepewa project ya kuweza kupika chakula. Sasa katika kupika chakula tayari wapo wanawake walioajiriwa wanapata kipato chao, lakini sio hilo tu. Sisi Wanawake na Samia kuna baadhi ya wakina mama ambao wametengeneza ushirika. Tunao ushirika ambao mwaka jana Mheshimiwa Rais aliweza kutukabidhi leseni ya uchimbaji. Na STAMICO sasa hivi wameshachukua sampuli kwa ajili ya kwenda kupima. Kwa hiyo baada ya muda kiukweli tutaanza kuchimba madini. Hiyo ni sehemu mojawapo ambao wanawake watanufaika katika kuinua uchumi kwa kina mama. Baada ya STAMICO kufanya vizuri, wakaja wadau wengine ambao ni VETA. VETA nayo ikachukua jukumu la kuwalea Wanawake na Samia. Sasa hivi wanawake wote nchi nzima wako kwenye masomo ya VETA, wanajifunza fani mbalimbali, fani ya upishi, fani ya mapambo, ususi, ufundi bomba, udereva. Kila sekta wanawake wanajifunza, na hiyo ni kwa ajili ya kumuinua mwananchi. Na mafunzo hayo yamedhaminiwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba wanawake ambao hawakupata fursa ya kwenda shule, hawakupata fursa ya kwenda sekondari, lakini wote kwa sababu elimu haina mwisho, kwamba wapate ujuzi ili waweze kukomboa uchumi. Lakini sio hilo tu, kwa wanawake hawa ambao wameajiriwa katika mradi wetu walijifunza mafunzo ya VETA, na hayo mafunzo yanaratibiwa na Wanawake na Samia chini ya udhamini wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu tunamshukuru sana kwa kazi anayoifanya na kuhakikisha kwamba wanawake anawaheshimisha. Katika kuhakikisha kwamba Wanawake na Samia wanajiinua kiuchumi. Sasa hivi baada ya mafunzo haya ya VETA tuko katika harakati ya kuhakikisha kwamba wanawake wanajiunga kwenye makundi mbalimbali. Yale makundi tunatamani wao na wao wajisajili katika NeST, PPRA, wajisajili ili katika kuwania zabuni ambazo zinatolewa na serikali. Mheshimiwa Rais alitoa 30% kwamba wanawake Waweze angalau kuwania zile tenda. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kama Wanawake na Samia ambao tayari wameshaweza kupata haya mafunzo, tutawasisitiza sana wajisajili katika NeST, ambayo hiyo itawasaidia sana kutengeneza kampuni. Kwa hiyo unaweza ukawa na kampuni ya ushonaji, wakawa na kampuni ya upishi, wakawa na kampuni ya kujenga. Kwa hiyo na maana zile zabuni zinaweza kuja kwa serikali, wanawake hao waweze kuziwania, waweze kutumia ili kwa ajili ya kuwasaidia katika maisha yao. Halmashauri zinatoa 10% kwa ajili ya makundi maalum, wanawake, vijana, lakini pia walemavu. Sasa hiyo pamoja wanawake wakishajiunga kwenye makundi wataweza kuwania hizo nafasi za kupata hizo fedha, kwa sababu zinatolewa na tunatangaziwa kabisa kwamba fedha zipo, isipokuwa wanawake lazima tuwaweke pamoja, tuwatengenezee makundi haya ili mwisho wa siku waweze kupata hizo fedha. Katika kuhakikisha kwamba wanawake hawa wanaweza kunufaika vizuri na hii 10%, sisi kama Wanawake na Samia, kwa kuwa tumeshawatengenezea wanawake kwenye makundi, tutahakikisha kwamba tunasimamia hizo fedha na tutawatafutia watu mbalimbali kuwafundisha jinsi gani ya matumizi ya fedha ili wasiweze kutumia vibaya, matokeo yake wakajikuta wakashindwa kurudisha zile fedha. Katika ajenda ya Mheshimiwa Rais Mama Samia aliona kwamba atangaze nishati safi, na lengo ni kuhakikisha kwamba inamtua mwanamke mzigo wa kuni kichwani. Wanawake walikuwa wanahangaika, wanaenda porini kutafuta kuni, wanatembea umbali mrefu sana. Sasa ule umbali mrefu sana wanawake walikuwa wanahangaika, wakati mwingine walikuwa wanakumbana na ukatili, wakati mwingine wanabakwa akina mama, wakati mwingine wakirudi nyumbani wamechelewa wanapigwa na waume zao. Sasa hiyo kwa kumheshimisha mwanamke ndo akaja na nishati safi ambayo na sisi katika hilo ni pamoja na kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa, kutokomeza ukataji miti wa ovyo, pia kuepuka mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu mazingira yakishaharibika mwathirika wa kwanza ni mwanamke. Hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ni katika harakati za kuweza kumheshimisha mwanamama. Lakini pia katika kutunza mazingira tuliona baadhi ya vikongwe walikuwa wanauawa. Kisa ni kwamba walikuwa wanaitwa wachawi, na kwa sababu walikuwa wanatumia kuni, zile kuni akina mama wakiwa wanawasha kuni, kutumia kuni, wakongwe wengi walikuwa wanauawa kwa sababu walikuwa na macho mekundu, wanawasingizia kama ni wachawi, lakini kisa ilikuwa ni kwamba kutumia kuni. Kwa hiyo ina maana hata hiyo itatokomeza mauaji ya vikongwe, wataheshimika sasa hivi kwa kutumia nishati, kwa sababu nishati safi haina madhara ya aina yoyote. Sasa tunaita Rafiki Briquettes kwa sababu gani? Rafiki Briquettes ni kwamba sababu ni rafiki kwa mazingira, rafiki kwa matumizi, lakini pia rafiki kwa bei. Mkaa huu unatumika kwa shilingi 1000, unaweza kupika chakula ndani ya masaa 4. Kwa hiyo ina maana unatumika, mwanamke anaweza kupika vyakula vyake akaivisha kwa bei ndogo sana. Kwa hiyo wanawake naomba wajitokeze sana kutumia huu mkaa, lakini pia inawaheshimisha. Lakini pia wananchi wote wajitokeze kutumia huu mkaa. Mkaa ni mzuri, unapatikana. Sisi tunao hapa katika soko letu la Mbagala, tumewezeshwa na STAMICO, wametuletea container, lakini pia watatuletea gari la kuweza kusambaza huu mkaa usambae kwa kila mwananchi ambaye atatumia huu mkaa. Katika nishati safi, STAMICO iliweza kutuwezesha sisi wanawake kuwa mawakala wa kuuza sambaza huu mkaa mbadala. Tanzania nzima Wanawake na Samia ni mawakala wa kusambaza mkaa mbadala. Tumepewa makontainer, lakini pia wako kwenye harakati ya kutafutia magari kwa ajili ya kusambaza huu mkaa. Katika upande wa project yetu ya chakula ambao sisi kama Wanawake na Samia mkoa wa Geita tunalisha takribani watumishi 90 ambao wako STAMICO. Wale watumishi wako wanafanya kazi GGM. Sasa sisi kama Wanawake na Samia tunapika chakula ambao tayari STAMICO ameshatupatia huo mradi. Na mwaka jana Mheshimiwa Rais alivyokuja tulijaribu kumuelezea, akatuongezea mtaji, tulikuwa tuna mtaji, akatupa milioni 50. Zile milioni 50 tuliweza kuzitumia katika kununua gari, hatukuwa na gari. Tuliweza kununua vyombo, hatukuwa na vyombo. Tuliweza pia kuongezea mtaji, lakini baadhi ya wanawake tuliwaongezea mtaji kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Lakini sio sisi tu peke yetu, tulihakikisha kwamba wilaya zote wanapata kiasi ambacho Mheshimiwa Rais ametupatia ili wao waendelee na shughuli zao za ujasiriamali mdogo mdogo. Kwa hiyo ina maana Wanawake na Samia kiukweli ipo katika harakati za kuweza kumwinua mwanamama. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kwa moyo wa dhati kumshukuru mama yetu mpendwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyotuheshimisha wanawake. Na sisi wanawake tunampenda sana.
Hakika mama ametuheshimisha. Ukiangalia sekta zote Mama Samia ametuheshimisha. Ametuheshimisha, na sisi tunasema kwamba tunatamani aendelee na uongozi wake bora kwa awamu inayokuja. Sisi kama wanawake tunamuunga mkono. Lakini sio hilo tu, pia nachukua nafasi hii kumshukuru sana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Martin Shigela, ambaye kabisa kwa dhati alituunganisha na STAMICO. Yeye ndiye aliyetuunganisha na STAMICO mpaka kufikia hatua kutuona sasa hivi. Anatuunga mkono wanawake, ni baba mlezi, ni baba ambaye kiukweli anatuheshimisha. Tunampenda sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sio hilo tu, lakini pia shukrani za dhati zimfikie Mama Rosemary Senyamule aliyeona kwamba atengeneze hiki kikundi kutuunganisha wanawake wote Tanzania nzima. Mama Senyamule amefanya mambo makubwa sana na sisi anatuheshimisha. Kwa pamoja tunasonga mbele katika kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais. Lakini sio hilo tu, tunaweza kumshukuru Dr. Venance Mwasi STAMICO ambao wao ndio kigezo, ndio tuseme kwamba ndio kinara wa kutulea sisi kama wanawake na Samia. Tunamshukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki wote. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru mkurugenzi wa VETA ambaye ameweza kutoa mafunzo haya kwa kutumia watumishi wake wanaofundisha bure, pamoja na kuwa Mheshimiwa Rais amesema mafunzo haya wanawake wajifunze bure. Watumishi wote wanatumia nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaelimika na wanawake wanafanya kazi vizuri sana katika hatua ya kujiajiri. Nitoe wito kwa wanawake wote waendelee kutumia nishati safi. Lakini pia katika halmashauri zetu sisi wanawake, kwa sababu tumeshapata uwakala, wahakikishe kwamba nishati hii inasambaa nchi nzima, na wakurugenzi kwa kuwa wao ndio wanaoangalia zile shule, tuhakikishe kwamba wanatumia nishati safi, inapatikana kwa wingi na STAMICO iko tayari kusambaza popote pale. Kwa Tanzania nzima wanawake na Samia ndio mawakala. Kwa hiyo hakikishe kwamba kila mkoa wanawake na Samia wanasambaza mkaa katika halmashauri zetu, katika shule zetu, lakini pia majumbani.